Jina la Yesu. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, mighty. Nataka sadaka tukuje na hawa mbele tukatoa katika madhabahu ya Bwana. Tunapoenda kuimba hiyo wimbo, naomba tu Reverend ndio tuongoze wimbo tu na Mungu atakubariki wa kuabudu. Thank you, Jesus. Leta sadaka hapa tu na Mungu atakubariki. Kama yuko simu, nambari za simu ziko hapo, na sadaka kwa simu na Mungu amani akubariki katika jina la Yesu Kristo.
Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Ninasema Bwana, Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Oh, hakuna kama wewe Bwana, Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi.
Pastor Mwangi. Pastor Mwangi.
Oh, ninasema Bwana, Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Wewe ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Bwana, Bwana ni wewe Bwana, ni wewe Baba, Bwana ni wewe usiyeshindwa, ni wewe Baba, nakuabudu Bwana. Baba ni wewe Bwana, ni wewe Baba, ni wewe Bwana, Mtakatifu Baba, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Baba, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, umetumana, ni wewe Bwana, ni wewe Baba, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, tushindanie, ni wewe Baba, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, kwa nyumba zetu Oye, astahili Baba, astahili Bwana Yesu,
Anastahili mfalme wa wafalme, anastahili Mungu mwenye neema na rehema, anastahili Mungu mtakatifu wa takatifu. Yeye ni mwenye uweza na mamlaka, yeye ni mwenye neema na rehema, yeye ni simba kabila wa Yuda. Asante Bwana majeshi, asante kwa neema na rehema zako. Thank you my Father, thank you my Father, thank you my Father. Jesus.
Oh, hakuna wa kulinganisha na Mungu Baba.
Asante Bwana majeshi, na useme amen, na useme amen. Baba, katika jina la Yesu tutasema ni asante kwa wema na kibali chako. Tutasema ni asante kwa fadhili zako na hata huruma zako, Mfalme Israeli. Asante kwa ajili ya kipindi cha neno. Asante kwa ajili ya mnenaji wasio Ebeneza, Mfalme Israeli. Bwana majeshi ameachilia mausia yako katika nyumba lako, katika madhabahu yako. Naomba sasa ukaandame kila neno na kila nabii ameachilia katika madhabahu yako, ili ukapate kutenda na hata ukapate kutimiza, my Father, katika jina la Yesu Kristo. Naomba ukainua madhabahu ya watumishi wako ili wakapate kushinda vita, my Father, ukapate kuwapigania na hata ukapate kuwashindania. Yesu, ukapate kuwaokoa na hata ukapate kuwaongoza. Naomba ukawalinde, naomba ukapate kuhifadhi, my Father, katika wema na katika baraka na katika utukufu wa jina lako. Asante Bwana majeshi, ni kwa kuwa hawatalia tena na hawatahangaika tena. Yesu, kwa msaada na ukapate kuwa kimbilio tangu sasa na hata milele. Nabarikisha madhabahu ya leo na hata ibada ya leo, nazo sadaka na matoleo, Jehova ukapate kuzibariki katika jina la Yesu Kristo. Hata kule ametoa zile sadaka, naomba ukapate kubariki Jehova. Bwana majeshi, ukapate kuzidisha na hata ukapate kuongeza, my Father, katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana majeshi, tunapoendelea ufalme wa amani, kazidi kujitukuza na hata kazidi kuonekana hata katika ibada ya kesho, naomba ukapate kuonekana Jehova, na hata ukapate kujitukuza katika jina la Yesu Kristo. Hata ibada ya Saturday, Jehova ukapate kuonekana na ukazidi kujitukuza, my Father, katika jina la Yesu Kristo. Hata katika ibada ya Sunday ambayo ni ibada ya mafuta, my Father, Yesu ukapate kuonekana na hata ukapate kujitukuza. Pokea sifa na utukufu tangu sasa na hata milele. Tunapoenda kuachana Jehova, nimeachilia malaika wako ili akapate kuwatangulia na hata akapate kuongoza. Yesu akawalinde njiani, ukaondoe kila mitego na hata kila ajali, wakapate amani na wakapate ushindi. Pokea sifa, maana yako umesikia na umetenda, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, na mtu aseme amen. Na useme Bwana Yesu asikie na atende. Pigia Bwana sadaka nzuri ya makofi ya baraka, na useme amen, na useme amen. Tunaendelea vizuri katika jina la Yesu Kristo. Kama unaweza keti chini, kama kuna kiketi chako, na Bwana amani ya kubariki na kutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Just have a seat as we are winding up. May God bless you katika jina la Yesu. Tunaendelea vizuri katika wema wake Bwana na katika fadhili zake. Neno la baraka sana, neno la baraka sana, na ujumbe na unabii wa baraka sana katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Upokee hiyo neema ya kuongezeka, upokee hiyo neema ya kupanuka, na upokee hiyo neema ya kwenda na mbele na kushinda vita zote katika jina la Yesu Kristo. Amen. Na usikubali uunganike na madhabahu zao tena. Haleluya. Usiingie kwa baadhi zao tena. Wasikuite mahali pale wakudanganye na mbuzi ama kuku ama chai mahali pale. Haleluya. Changamuka na Mungu atakubariki na atakutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen. Kabla tusemezane neema ili tukapata kufunguana, kunao wachungaji au katika nyumba la Bwana. Hizo namba zote zinafanya kazi za simu. M-Pesa ni 0722 804 916. Unayependa kulipa na M-Pesa ambayo ni free of charge, enda kulipa na M-Pesa. Paybill number weka 247247. Itakuitisha account number, weka 707021. Amount ni kiwango unachohitaji na Mungu wako. Pili ni siri yako na mke wako, usiniingize ndani. Mungu atakubariki na atakutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Amen. Kuna mahali umepotea, Reverend? Iko sawa? Unalipa na M-Pesa ama ni paybill? Hiyo ndio paybill number 247247. Account number ni 707021. Amount unayo kiwango unachohitaji. Pin ni yako.
Ni siri yako na Mungu atakubariki. Amen. Na neema ambayo itakutosha katika jina la Yesu Kristo. Nataka tusalimie wachungaji walio katikati yetu waliotembelea siku ya leo, na najua Mungu atawabariki katika jina la Yesu. Watusalimie tu, watuambie jina na mahali wanahudumu, na najua Mungu ataenda kuwatenda mema katika jina la Yesu. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen. Karibu sana Pastor Joseph. Mungu amani akubariki na kutende mema katika jina la Yesu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu ni mwema, ni mwaminifu katika maisha yangu. Majina ni hayo, Pastor Joseph Mumo kutoka kanisa la Forward Gospel kule Sultan Hamud. Amen.
Amen.
Mungu awabariki na watende mema katika jina la Yesu. Ibada ya baraka. Amen.
Amen.
Nadhani umebarikiwa kama mimi. Amen.
Amen.
Mungu akutende makuu katika jina la Yesu. Sijakuja peke yangu, nimekuja na mke wangu. Karibu sana wasalimie.
Amen. Pigeni makofi ya baraka.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni jioni njema. Kristo ni mwema katika maisha yangu na hata katika huduma zangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Tuko mahali pale Sultan, tunazidi kumwabudu Mungu mahali pale, na zaidi ya yote tuko chini ya Reverend. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu ni mwaminifu kwa maana kazi la Bwana linaendelea kupanuka. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati unaona mtoto amezaliwa, unajua hiyo boma imepanuka mahali pale. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunazidi kupanuka mahali pale, tusaidiane katika hii huduma sawa sawa na ile neno Biblia imetuambia, tukafunje zile madhabahu ndiposa tukaweze kupanuka.
Amen.
Bwana asifiwe, na Mungu atatupeleka mbali.
Amen.
Kwa majina ni Catherine Mbula Joseph, huyu ndiye mume wangu, na pia tunahudumu na yeye kule Sultan. Wale wengine hawajapata kufika, kwa hivyo wamewasalimia sana. Hata nyinyi mnanituma na salamu ama ni nini?
Amen. Kwa salimu.
Amen. Mungu awabariki sana na azidi kuwatia nguvu na kuwainua mahali pale.
Amen. Amen.
Asante sana baba.
Mungu akubariki sana. Pigeni makofi ya baraka. Karibu sana Pastor Safari, utusalimie na Mungu atakubariki katika jina la Yesu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Inulieni mkono kama mnaniona. Mimi nasikia nikiwa nimebarikiwa sana, maana mimi nimelelewa katika hii madhabahu. Huyu ndiye baba yangu ya kiroho, lakini wakati nilikuwa mahali hapa nilikuwa na hudumu kama mshirika wa kawaida. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na nashukuru Mungu maana vile ametulea, nimekuja back nikiwa na my brother Pastor Joseph, tulikuwa wazee wa hii madhabahu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na akatulea vizuri, na nimekuja na jina mpya, maana nilikuwa naitwa Anton Safari, lakini sasa ni Pastor Anton Safari.
Amen.
Kwa hivyo hii madhabahu ndio nimekatiwa kitovu cha Ukristo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Anashukuru sana, maana wakati nilikuja mahali hapa nilikuwa nalelewa kama mtoto kama wale wengine, na ni wengi tulikuwa mahali hapa, na ni wengi ni wachache wanaweza simama katika hii madhabahu wanene jambo kama mimi, maana wakati nilikuja kama mtoto, napewa maziwa na kijiko, lakini kwa saa hii nimelelewa, nimeambiwa unaweza kaa kama mimi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo nashukuru sana.
Amen.
Kwa majina ni Pastor Anton Safari, na hudumu pale Komarock chini ya baba askofu wetu ambaye alikuwa amenituma. Tulikuwa naye leo ilikuwa siku ya huduma, akaniambia kwamba niwamsalimie nikifika, maana yeye atachelewa, lakini by Saturday atakuwa mahali hapa na mtamuona. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo hata wakati watoto wa Ayubu walikuwa wanaangamizwa, Bwana apewe sifa, kulikuwa kuna baki mmoja anapeleka ujumbe.
Amen.
Kwa hivyo mkiniona mahali hapa, siko peke yangu, nimetumwa na ujumbe mkubwa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo ninawashukuru sana na neema ya Bwana iwatoshe.
Amen. Amen. Mungu akubariki sana. Upigeni makofi ya baraka. Na neema ya Bwana ikutoshe katika jina la Yesu Kristo. Na useme amen. Na useme amen. Nazi kwa katikati yetu nasalimia. Nazi ndikonesi mfuatana. Hii tukomboe wakati na Mungu atabariki katika jina la Yesu. Thank you Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena. Ni jioni iliyo njema, namshukuru Mungu ni kwa sababu amenitia nguvu na amenitetea kupitia kwa haya madhabahu.
Yes.
Hata mimi vile vile nilikuja nikiwa nakunyishwa maziwa katika kijiko, na saizi ni kwa majina naitwa, nilikuwa naitwa Nancy, saizi ni Evangelist Nancy Temko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikiwa chini ya Reverend Cosmas Makau, amenilea kama mtoto na nimekuwa mtu mkubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafurahia hiyo neema sana na mbarikiwe sana.
Amen. Mungu akubariki sana na kutende wema katika jina la Yesu Kristo. Amen. Karibu sana mtumishi, na Mungu akubariki.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mnafurahia siku ya leo?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Nami namshukuru Mungu jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Amekuwa mwema na amekuwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tena namshukuru sana kwa ajili ya ujumbe wake. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Kwangu imekuwa ni kama ile mbegu iliyoanguka katika ule udongo mzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana nimeipokea. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Na siku ya leo nikajua ni nini inanisumbua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo umekuwa ujumbe wa baraka kwangu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Sijui kama kwako umekuwa wa baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa upande wangu nimesikia nimebarikiwa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina ni Deaconess Faith. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Ninahudumu chini ya baba yangu ambaye ni Reverend Cosmas Makau. Barikiweni sana.
Amen. Mungu akubariki sana. Mpigie makofi ya baraka na useme amen. Mungu wa amani awatende mema na akatende baraka. Haleluya. Mtumishi Reverend Kioko, Mungu akubariki sana. Haleluya. Ni mtumishi wa baraka sana, nimetoka naye mbali sana. Haleluya. Nilipokuwa nikianza hii ministry, tukianza naye mahali pale, amen. Akawa nikisaidia mahali pale, tukatembea naye mpaka siku ya leo na ameachilia ujumbe wa baraka. Amen. So najua kesho atakuwa, kesho kesho atakuwa, na sana itakuwa, na najua mahali pale mtabarikiwa zaidi na zaidi. Na useme Bwana Yesu asifiwe na tena. Na useme amen. Mtumishi usalimie mchungaji sana, wewe ubarikiwa sana. Haleluya. Na Mungu amutie nguvu na akapata kumuinua katika jina la Yesu Kristo. Lakini mwambie watu walikuwa wanangojea kusikia kaowe na mwene. Eh? Kaowe na mwene. Haleluya. So mwambie ako na ndeni ya kuimba hiyo wimbo. Na Mungu atambariki. Na useme amen. Wale wengine wote Mungu awabariki sana na akapata kuwapa neema na kibali chake. Naona ndiko nimekaa kule nyuma. Ndiko Danson. Why are you sitting there? Come and greet us. Haleluya. Piga makofi kijana wewe baraka sana. Lakini saa hii si kijana, ni mzee, ni mzee, ni mzee saa hii. Haleluya. Mungu akubariki sana na kutende mema. Wacha wasalimie tu. Huwezi toka bila kutusalimia hapa.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kabla niseme mengi, wangapi wananijua? Amen. Asante. Nashukuru sana kwa ajili ya jioni ya leo.
Amen.
Nimebarikiwa, nimeondolewa kitu. Maana kuna kitu you impacted something into my life. Nashukuru sana kwa ajili ya ibada ya leo, ibada ya baraka. Kufika mahali hapa nimefurahia. Wakati Reverend alisema kuna revival, nikasema najifinya nijiunge nanyi. Nikaona kwa mtandao nikasema sitakosa. Ilifaa niende duty, nikasema hiyo duty acha niache kwanza.
Amen.
Maana nimesikia nimebarikiwa.
Amen.
Kwa moyo wangu mimi nimebarikiwa.
Thank you, Jesus.
Na nimefurahia kufika mahali hapa.
Amen.
Huwa nasema tu nitafika siku moja, nitafika. Lakini Mungu ni mwema.
Amen.
God bless you.
Amen.
Tulianza na yeye.
Amen.
Alikuwa ananilea kama mtoto mdogo, ananibeba hivi. Alikuwa ananibeba hivi. Yeye ndio baba yangu. Mahali nimefika, nashukuru Mwenyezi Mungu, maana katika safari yote bado I still recognize you.
Amen. Amen.
I still recognize you.
Amen.
Licha ya kwamba niko kwengine, you are still my spiritual father. God bless you.
Amen.
God bless you.
Amen.
Niko pale chini ya Askofu Bishop kama pastor. Amen.
Amen.
Niko pale tunasaidiana pale kazi na Mungu anatenda makuu na maajabu.
Amen.
Nimefurahia kufika hapa God bless you, God bless you, God bless you.
Amen. Pigeni makofi ya baraka. Bwana akubariki sana na kutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Na useme amen. Na useme amen. Kuna mwingine tumeacha naona katikati yetu, nataka tule muinue tu. Julius, tusalimie, tuambie hai. Haki tumekumisi sana. Kuja mbele tu. Naona ndio sasa kunywa kunywa maziwa kidogo kidogo. Haleluya. Mungu akubariki sana, karibu sana.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Nimewamiss. Nimewamiss sana.
Yeah.
Lakini Mungu ni mwema.
Amen.
Kwa majina naitwa Julius Sami.
Amen.
Nimeokoka. Mimi ni mtoto katika hii nyumba.
Amen.
Lakini nilikuwa nimepotea kidogo, but I'm back, I'm back.
Amen.
Mbarikiwe sana.
Amen.
Tutaendelea kuwa pamoja.
Amen. Pigeni makofi ya baraka. Bwana akubariki sana na kutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Na useme amen. Ni watoto wa baraka, ni watumishi wa baraka. Mungu atawainua, atawapeleka mbali katika jina la Yesu. Na useme amen. Na useme amen. Uwepo wenu mahali hapa umefanikisha ibada ikawa na baraka, na nguvu za Bwana zikatembea mahali hapa na njia za maajabu. Na useme amen. Nikimalizia ninao tangazo moja. Tunao crusade kule Tala Matuma Mwitu kule kwa Pastor Miriam tarehe 2, 3 na tarehe 4 Disemba. Haleluya. Posta zimekuwa na ya kutoka, so ukikutana nayo either kwa WhatsApp ama kwa Facebook ama kupitia kwa mkono, tafadhali sambaza. Naona watu wanaangalia wanaacha tu, hutaki kushare, hutaki kufanya nini chochote mahali pale, unaepa tu, unaepa tu, wewe epa tu, kesho ni wewe. Haleluya. Yako itasindiliwa, isukusuko na ikanyagwa na iwekwa moto na iwekwa matope. Naona watu wanaangalia, mtu anaepa tu, anatoka kwa nini? Hata hawezi kulike, hata hawezi kucomment, hata hawezi kufanya chochote mahali pale, hata hawezi eleka mwenzake mahali pale. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Nilikwambia jana maybe huwezi kufika mahali pale, lakini wakati unapo invite mwenzako na hubiria mwenzako afike mahali pale, umetusaidia kuhubiri habari njema sawa sawa na Marko 16. Haleluya. Mungu akubariki sana, akutende mema na makuna maajabu katika jina la Yesu Kristo. So wale wanaendelea kutuma support zao, nawashukuru sana, naendelea kupata support kwa ajili ya crusade iliyo tarehe 2. Iko na gharama mingi, maana yake tunaenda nje, tunaenda kulala nje siku 3. Haleluya. So I'm requesting for your pledges. Uko na 1000 yako, 3,000, 5,000, 10,000. Wewe just support na Mungu atakubariki katika jina la Yesu Kristo. Namba hizo tu za simu unaweza support nayo mahali pale 0722 804 916, ama unapenda kulipa na pay na lipa na M-Pesa, paybill number ni 247247, account number ni 707021, na Mungu atakubariki. Zote zitakuletea Cosmas Mweu Makau ama Cosmas Makau Mweu. Hautapata forward gospel hapo. Haleluya. Na Mungu atakubariki, na Mungu atakutenda mema. Na useme unaweza sikia na tena.
Bwana Yesu asikie na tena.
So kesho ni siku ya pili, tunaendelea, tutakuwa hapa kuanzia saa 10. So jifungue mapema na najua Mungu atakubariki sana katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Wale wachungaji watakuwa kesho, watakuwa pancho, watafika mapema. Manake tutakuwa na Pastor Miriam kwa upande wa worshiping ni saa 10, tufike mapema ili by saa 11:30 mnenaji aingie kwa madhabahu, tufunguane mapema. Haleluya. So tujifungue mapema siku ya kesho na najua Mungu atatubariki katika jina la Yesu Kristo. Vile vile huduma ni kama kawaida, masaa mchana na kwa mahali hapa. Unataka kuniona utanipata hapa kuanzia saa 3 mpaka saa 7 na Bwana amani atakubariki katika jina la Yesu Kristo, na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen. So nitafika pale kwa ajili ya usiku wa leo, na wema wa Bwana ukutoshe na fadhili za Bwana ziwe pamoja nawe in the mighty name of Jesus Christ. So nataka nimkaribishe mtumishi wetu ambaye ni Pastor Valentine. She's our pastor, ili atusalimie sasa, atupee final remark, alafu tuambie neema ili tukapate kuachana na Mungu atawabariki katika jina la Yesu Kristo. Karibu sana mchungaji. Pigeni makofi ya baraka, makofi ya baraka, makofi ya baraka. Bwana akubariki sana na akutende mema.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Nami namshukuru Mungu usiku wa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Na pia wewe nakushukuru kwa kujitoa kwako kuweza kufika mahali hapa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akakubariki sana.
Na akazidi kutia nguvu na kutenda wema katika jina la Yesu Kristo. Hivyo ambavyo umeacha kazi yako ukaacha haya mambo mengine yote. Bwana Yesu asifiwe. Na ukaona ni vyema ukaweze kuingia katika nyumba la Bwana siku ya leo. Usitoke jinsi ulivyoingia katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Utakapotoka mahali hapo ukaone mabadiliko katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Pastor Valentine kutoka kwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Anahudumu chini ya mwongozo wake Baba Reverend Cosmas Makau, na nimemuona Mungu kupitia kwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mbarikiwe sana. Baba ashamalizia. Tumefika tamati.
Reverend kuna tangazo, karibu tangazia ndio useme neema.
Bwana asifiwe. Sitachukua mic kwa sababu naona tumekaa sana.
Kitu ningesema ni kwamba Pastor, mahali tulikuwa tulihama wakati wa corona, Mungu akatusaidia tukapata ploti yetu.
Amen.
Sasa ukiwa Embakasi Girls hapa opposite kwa dormitory ya watoto wa Embakasi Girls tuko hapo. Kwa hivyo ukifanikiwa kufika hapo wakati mmoja, baba akiwaruhusu, mkisikia sauti, basi tunaweza abudu pamoja kule.
Amen. Amen.
Na pia ningependa kuomba maombi yenu ya kwamba tuna crusade kuanzia tarehe 18 mpaka tarehe 20 pale mji ambao unaitwa Moto Moto, mahali tulikuwa na kanisa area hiyo. Kwa hivyo ningeomba kama hamtafika, mchungaji, ningeomba tu mtuombee na ya kwamba neema ya Mungu itoshe. Ukitembea maeneo hayo tuko huko, na usione ya kwamba uko mahali ambapo hapafai, utafika pale na Mungu atatubariki. Kwa hivyo nawaomba maombi yenu, mzidi kutuombea. Kanisa la Bwana lifanye nini? Tunapoongea na mchungaji mambo mengi tutaongea baadaye. Kwa hivyo Mungu awabariki.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumefika tamati ibada ya siku ya leo. Mungu akawabariki sana, kazidi kuwatenda wema katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tupatane mahali hapa kuanzia saa 3 asubuhi kwa ajili ya huduma ya one on one. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Iko usiseme imeahirishwa juu tuko hapa saa hii. Naona wanacheka ni kama wako wakuje. Bwana Yesu asifiwe.
Hata kesho iko.
Kwa hivyo
Kwa hiyo kesho ukikuja mpaka Saturday asubuhi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umesikia tuko hapo kuanzia saa 3 hadi saa 7. Tena uende ufike kwa nyumba saa 10 urudi mahali hapa hadi saa 2 na urudi hapa saa 4 tena. Bwana Yesu asifiwe.
Tutashikanisha zote.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kutafuta Mungu na usichoke. Bwana Yesu asifiwe. Usichoke kumtafuta Mungu, manake baadaye utapata malipo katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoenda kutoka, naomba wale wachungaji wakaweze kubaki nyuma, maana kuna kikombe cha chai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu akawabariki sana katika jina la Yesu Kristo. May now the grace
of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen, amen, amen. Shalom, shalom, shalom. Na Bwana abariki sana katika jina la Yesu.